Ashumani, huyu demu wewe umwezi, niachie mimi. Kanga Lubeta, nimekupa rifti, unataka kupiga na honi. Kula hii moja inaitwa mtepwete. Ashumani, mimi ni rafiki yako Shemtoi, mbona unanirundika kofi zito kiasi hicho? Kanga Lubeta Shemtoi, mimi sina rafiki. Kula hii moja inaitwa kibiriti upele. Ashumani, mimi sijaja kiugomvi hapa, nimekuja tumwagilie moyo. Vipi tena rafiki yangu, mbona unanisiliba makofi? Kanga Lubeta, shua ini wewe, unataka kumwagilia moyo mpaka kwa mademu zangu. Kula hii moja inaitwa kibenga utumbo. Mgoshi, hiyo kibenga utumbo mbona sijaielewa? Bwana, inatikisa hadi maini tumboni. Ka. Mie naitwa Athumani Makofi. Shemtoi, leo umetumbukiza kichwa kwenye mtungi wa makofi. Kula chuma hiyo. Bwana, Ashumani, hivi tuna ugomvi mwingine au ni kwa sababu ya huyo demu tu? Hayo makofi bwana, utantoa meno. Pumbavu, kunichukulia demu wangu ni sawa na kumwaga pombe ya mlevi. Leo na kuchakaza mashavu leo. Kaka kaka, kunyangisi. Hapa nikisubiri sana hapa. Huyu bwana atantoa meno. Pumbavu zako Shemtoi, mimi siwezi kuwa na rafiki mchawi kama wewe. Mkuu, Shemtoi niacheni mimi, nitapambana naye na mmudu. Haiwezekani atusaliti. Wewe cha uoga wewe, utamweza Shemtoi? Shemtoi saizi anapeleka moto kama Athumani tu. We mwenyewe ukipigwa kofi moja ushakimbia. Ila wewe Karunde unamdharau sana mme wangu. Siku atakuja kuwaonyesha maajabu huyu, mtamkubali tu. Heti mtamkubali saa ngapi? Hivi ukiambiwa ulete wanaume majasiri utamleta na Kitundu? Ha, hizo ni dharau sasa Karunde. Jamani, hebu acheni hayo mambo kwanza. Huu upepo unaashiria kwamba kuna mtu anakuja hapa pangoni. Shemtoi tena, umefata nini hapa kilingeni kwetu? Fedhuli mkubwa wewe, nilikwambia usikanyage hapa. Shemtoi, wewe umetusaliti. Umefata nini tena hapa? Ni kweli mimi ni mshariti, lakini naomba mnisamehe jamani. Kitu ambacho mlikuwa hamkifahamu, mimi nikiona pombe huwa nachanganikiwa akili. Sasa ile sehemu ambayo mnitaka nikakutane na Asumani ina pombe, hicho ndio kilichoharibu. Ila mimi si niliwaambia kwamba huyu bwana wakutane msitu wa mizimu, huko ndo atamdhibiti vizuri, mkawa mnabisha. Oh, wakutane tu huko huko ba. Alafu wewe mwenyewe Shemtoi ndo ulikuwa unataka kwenda huko. Yaani Shemtoi umetukosea sana. Kwa umri na hekima uliokuwa nayo hatukufikiri kama ungefanya huo utumbo. Mimi mwenyewe nilishakukatia tamaa Shemtoi. Ulichokifanya ni upumbavu mkubwa. Jamani, naombeni mnisamehe, alafu mnipe nafasi nyingine ya upendeleo ili nifanye kazi yenu sasa. Nawaahidi sitawaangusha tena. Hatuwezi kukuamini tena Shemtoi. Kumbuka umenilamba makofi mangapi mimi. Tumpeni nafasi nyingine kwa sababu ameyatambua makosa yake. Nafikiri ataifanya hii kazi vizuri sasa. Asante sana mkuu kwa kunipa nafasi nyingine, na niwaahidi tu safari hii nitafanya kazi kwa kisasi, kwa sababu yule bwana kantia makofi manne mfululizo. Sasa na mimi nataka nimuonyeshe kwamba mimi ndio Shemtoi. Sasa hivi mapambano yatakuwa kwenye msitu wa mizimu, sio baa tena. Hewala, na kazi nitaianza sasa hivi hapa. Naomba mmoja kati yenu aende akamchokoza Asumani afike kwenye msitu wa mizimu, na mimi nitakuwa namsubiri huko ili nimuonyeshe cha mtema kuni. Kitundu, nenda kamchokoze Athumani, mvute hadi msitu wa mizimu ili Shemtoi akamalize kazi. Kazi rahisi sana hiyo mkuu. Jamani, na mimi natangulia msitu wa mizimu. Nataka nikamnyooshe yule bwana, nina hasira naye. Athumani, wewe ni mjinga kama wajinga wengine. Sasa kama kweli wewe ni mwanaume na unajiamini, tukutane msitu wa mizimu. Nataka nikakuonyeshe kwamba mimi ni kidume na wewe ni kama Mariam Kiuno tu kwangu. Halala, Kitundu, saibogi macho ya paka. Huyu bwana mbona antilia matusi? Anajiamini nini huyu? Sasa ngoja nimfuate huko huko nikamwonyeshe cha mtema kuni. Saibogi, umechokoza nyuki, pumbavu zako nakuja.
Katika msitu huu nitaacha historia kubwa sana na lazima iandikwe kwenye vitabu. Huyu bwana akija hapa nitamfanya kitu kibaya, nitamgeuza jiwe na asipate mtu wa kumsaidia milele. Yaani kwanza naona kama wanachelewa, nataka nifanye hii kazi haraka sana nikaendelee na majukumu yangu mengine. Shemtoi, kumekucha, kumekucha. Yule bwana yupo njiani anakuja. Acha aje. Yaani kwanza hapa naona anachelewa. Nina ushongo naye huyu bwana. Athumani, tulikuwa marafiki wa muda mfupi sana. Sasa hivi ni maadui. Nataka nikuonyeshe kwamba mimi na wewe kweli hatuwezi kuwa marafiki kamwe. Nataka nikupige kimbora moja inaitwa kimbora mpekenyo. Ala, mbona imekataa? Kanga Lubeta, kweli hicho ni kimbora mpekecho. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba mimi Athumani Makofi ni moto wa kuotea mbali.
Allah, Allah, Allah.